Kwa neema yako asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Jehova unalo jambo kwa ajili ya maisha yetu. Tusaidie, tupe neema ya kuwa watoto wako ili tuweze kufanya mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Kabla ya sijaanza chochote, niseme nitambue uongozi wa kanisa hili. Asante kwa kuambatana na mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Naamini kwamba baba mchungaji aliwaambia kwamba tutakuwa na mgeni. Hamkuwa na kigugumizi cha kusema aje ama asije, mkasema aje. Kwa hiyo tuwapigie makofi viongozi wote tu wa kanisa hili. Asante. Asante mchungaji. Soma nami katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 21 hadi wa 22. Somo langu linaitwa kusimama imara. Mgeukie mwenzako mwambie kusimama imara. Ya, mwambie mwenzako kusimama imara. Aha. Nilikuwa ninamwomba Mungu kwa habari ya asubuhi ya leo, kipi niseme na mwili wa Kristo? Na neno hili liliniongoza. Kwa desturi huwa ninahubiri na kwa desturi huwa ninafundisha. Kwa hiyo itategemeana na neema iliyopo asubuhi ya leo. Lakini nachojua baba wa madhabahu hii ni mwalimu. So tutaenda vile ambavyo jinsi Mungu atusaidia. Kusimama imara. Kusimama imara. Tatizo sio kuokoka. Mwambie mwenzako tatizo sio kuokoka. Tatizo sio kuokoka kabisa. Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye atafutaye mtu apate kummeza. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kutafuta. Na kama kazi ya shetani ni kutafuta, ili mtu aweze kushinda kuna kuzaa matunda, sharti aweze kusimama imara, ndipo atakapoweza kuwa mshindi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tuna watu wengi kwa kushindwa kusimama imara wamefika mahali wamekata matumaini, wamepoteza tumaini, wamepoteza tumaini la maisha, wamepoteza tumaini la kiroho. Asubuhi ya leo ninayo habari njema ya kwamba Mungu anafanya kazi na watu ambao wanaosimama imara. Narudia tena, Mungu anafanya kazi na watu wanaosimama imara. Mungu anawainua watu wanaosimama imara. Mapenzi ya Mungu ni kutaka kuona ya kwamba unaudhihirisha na unafanya ushuhuda wa kumshinda shetani wakati unapopita katika mapito ya aina yoyote. Haleluya. Haleluya. Kipimo cha wokovu wetu ni mapito. Kama unaandika andika, kipimo cha wokovu wetu ni mapito. Na katikati ya mapito Mungu anataka usimame imara. Mungu anakutarajia. Mwambie mwenzako Mungu anakutarajia. Mwambie mwenzako Mungu anakutarajia. Mungu anakutarajia uwe mshindi na sio mtu wa kushindwa. Mungu anakutarajia uwe mshindi. Sasa tusome Biblia katika andiko hili alafu twende tujifunze ama tuhubiriane. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 21 22. Biblia inasema, na Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu wenu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia. Kama Biblia ni ya kwako, weka mstari, nimesalia. Mimi Nimesalia peke yangu, nimesalia peke yangu. Weka mstari. Nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Watu 450. Nataka nikuonyeshe kwa kiufupi watu wamjuao Mungu wao jinsi walivyo na misimamo imara katika Mungu. Kinachozaa muujiza sio maombi. Kinachozaa muujiza ni msimamo wako mbele za Bwana. Sasa kama umenielewa. Msimamo huchochea, msimamo hurutubisha muujiza kuzaliwa. Hata muujiza uweze kuishi na kuwa hai, kuwa endelevu katika maisha ya mtu, lazima mtu awe na msimamo. Kwa sababu kuna watu wengine baada ya kuponywa wameshindwa kusimamia muujiza, kuutunza na kuendeleza. Na ndio maana tuna watu wengi, amepona leo, kesho tatizo liko pale pale. Ameombewa juzi, bado tatizo liko pale pale. Amepewa maelekezo, bado tatizo liko pale pale. Mungu anafanya kazi katika maelekezo. Mungu anafanya kazi katika neno. Ndio maana anasema hulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Kinachokuponya ni neno. Neno ni uponyaji, neno ni uzima, neno ni afya. Na ukiwa unaweza kusimama imara na kuliamini neno asubuhi ya leo, neno litabadilisha historia ya maisha yako. Neno litakuinua, neno litakubariki, neno litakupa neema ya kusonga mbele. Asu kama tumeelewana asubuhi ya leo. Mwambie mwenzako geuka tena, mwambie mwenzako, mwambie simama imara. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Elia. Wakati wa Elia, mfalme Ahabu alitawala. Mfalme Ahabu akamwacha Bwana. Alipomwacha Bwana, Biblia inasema ya kwamba akafuata miungu Baali. Alipofuata miungu Baali, Elia kwa sababu alikuwepo kama mjumbe wa Bwana, ilikuwa ni tatizo, kwa sababu alipo Mungu wa kweli, miungu dhalimu inaharibika. Alipo Mungu wa kweli, kazi za ibilisi zinaharibika. Na ndio maana niseme asubuhi ya leo, ukisimama imara mahali popote palipo na uchawi, mahali popote palipokuwa na maagano ya kuzimu, hayataweza kusimama, hayataweza kufanikiwa mbele yako. Kwa nini hayataweza kufanikiwa? Maana wewe ni kitovu cha nguvu ya Bwana kudhihirika mahali pale ulipo. Elia alikuwa ni kitovu cha udhihirisho wa nguvu za Bwana. Kwa sababu hiyo aliharibu mipango, aliharibu mikakati ya mfalme Ahabu. Kwa sababu Ahabu alimwacha Bwana, kwa alimkosoa, alimwambia kweli ya Bwana. Nasikiliza, ni afadhali kushindana na mtu asiyekuwa na mamlaka kuliko kuwa na mtu mwenye mamlaka. Sio rahisi. Kuna wakati tunasoma Biblia, tunachukua Biblia katika wepesi. No, hii haikuwa ni jambo rahisi kushindana na mtu mwenye mamlaka, mamlaka ambayo yanaweza kumfanya akutende jambo lolote. Inahitaji uwe na mamlaka zaidi ya huyo mtu mwenye mamlaka. Halo? Ahabu kwenda kinyume na Elia kwenda kinyume na mfalme Ahabu ilihitaji ufahamu, uelewa wa kumjua Mungu wake. Si ni watu wangapi wanamjua Mungu wao? Tatizo la watu wengi hawasimami imara hata kwenye mapito ni kwa sababu hawamjui Mungu wao. Biblia inasema wamjuao Bwana Mungu wao watafanya mambo makuu. Muulize mwenzako, unamjua Mungu wako? Muulize mwenzako, unamjua Mungu wako? Ni muhimu kumjua Mungu wako. Usipoweza kumjua Mungu wako, hutaweza kusimama imara. Na msikilize, Usipomjua Mungu wa madhabahu hii hautaweza kusimama imara. Na takribani kama miaka 10 na kitu kama mchungaji. Kwa hiyo unaponiambia kanisa, nimezaliwa kwenye kanisa, nimekulia kwenye kanisa, nafanya mambo ya kanisa. Kwa hiyo kanisa nalijua ndani na nje. Washirika na wafahamu. Sikufahamu wewe lakini nafahamu washirika. Usikama umenielewa eh? Sikufahamu wewe lakini nafahamu nini? Ushirika. Makanisa mengi hayasongi mbele kwa sababu watu wake hawajasimama imara. Tusipokuwa na viongozi ndani ya kanisa wasiosimama imara kwa kuyajua maono, kanisa lisongei mbele. Tusipokuwa na wakina mama, wakina baba, vijana wasiomjua Mungu wa madhabahu yao, hakuna mabadiliko ndani ya maisha yao. Nimekuambia tatizo sio kusali, tatizo ni kumjua Mungu wako. Sasa kuna watu wanasali lakini wako vile vile kwa sababu hawamjui Mungu wao na hawajasimama na Mungu wao. Ndio maana kuna kitu kinazaliwa ukawaida. Mtu anayemjua Mungu wake na amesimama imara hana ukawaida, hana hali ya mazoea. Anavyomwabudu Mungu leo ni tofauti na jana. Alivyomwabudu jana ni tofauti na kesho. Bwana Yesu na asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ndipo ambapo Eliya akatafutwa. Eliya akamjua Mungu wake. Kuna mahali lazima ifike uondoe hofu ili Mungu adhihirike. Mwambie mwenzako, ondoa hofu ili Mungu adhihirike. Usipoweza kuondoa hofu, shetani atakumaliza. Mganga wa kienyeji atakumaliza. Wachawi wenye hila watakumaliza. Hofu ni adui wa Mungu kudhihirisha uwezo wake. Mungu hafanyi kazi na watu wenye hofu. Mungu hafanyi kazi. Na ndio maana Elia anasema mtasita sita hadi lini? Msikilize. Biblia inasema kwamba ndipo Eliya akajitoa kifua mbele baada ya mfalme Ahabu kuita watu na kusema tukutane leo hii tuonyeshe uweza na Mungu wa huyo Mungu kila mmoja anayemwabudu. Biblia inasema kwamba ule mstari niliyokuambia upigie, Eliya akasema nimebaki mimi peke yangu, mimi peke yangu. Niulize hapa, wakibaki watu watatu kanisani, kuna wengine mtakuja kusali kweli? Siseme sio jambo jepesi. Hivi kwa mahesabu ya haraka, kati ya mtu mmoja na watu 450, kama ni habari inaenezwa, habari ipi ya kuaminika? Watu 450. Kazi sio kuanzisha kanisa, kazi ni kuendeleza kanisa. Sijui labda naongea na watu wasiohusika labda. Kazi sio kuanzisha kanisa, kazi sio kuanzisha biashara, kazi ni kuendeleza biashara. Labda unaweza ukanielewa. Chochote tunachokifanya ni lazima tukifanye tukiwa na msimamo. Eliya anasema nimebaki peke yangu, peke yangu. Inamaanisha kuna watu waliokuwa naye walimwacha, lakini yeye hakubadilisha msimamo. Asubuhi ya leo acha nikutie moyo na nikufungue ufahamu. Wingi wa watu sio matokeo halisia. Hata kama umebaki peke yako, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumngoja Bwana, endelea kusimama na Bwana. Wanaomjua Bwana hawatishwi na mazingira, wanaomjua Bwana hawatishwi na maneno, wanaomjua Bwana wanasimama na Bwana Kama unanielewa. Anasema nimebakia mimi peke yangu. Peke yangu. Peke yangu. Ningekuwa naongea na watumishi ingekuwa vizuri sana. Peke yangu. Peke yangu. Peke yangu. Kwenye maisha Mungu huruhusu, sio kwa bahati mbaya, huruhusu hali ya kubaki peke yako. Na lazima utambue kwenye maisha kuna wakati wa kubaki peke yako. Mahali pa kubaki peke yako, andika, pasiwe ni mahali pa kulalamika. Pasiwe ni mahali pa kulalamika ama pa kutafuta udhuru. Wengi tunapobaki peke yetu, ndugu wametuacha, majamaa wametuacha, wapendwa wametuacha, tunabaki kunalalamika. Tunapobaki peke yetu, tunahitaji ushirika na Mungu. Tunapobaki peke yetu, tunahitaji kulielewa neno. Let me niseme kitu kimoja. Katika kitu ambacho mimi Mungu ananisaidia sana, wakati mwingine nina tabia ya kupuuzia. This is me. Ukitaka kusema mimi ni nani, sifa moja nilionayo ni kupuuzia. Kuna wakati sina hela, na kuna wakati sina kodi, na kuna wakati sina ada. Najifanya kama vile sina majukumu, lakini ninayo. Sababu kuna wakati nikiyabeba, kitakachokuja ni nini? Shetani atafungua nafasi ya mahali fulani kuanza kulalamika ndani ya moyo wangu. Nitaanza kusema kama nisingefanya hivi, kama nisingekuwa mchungaji labda, kama nisinge, sio kama tunaelewana. Kwa kuna wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu, yafanye kama vile hayapo, ili kulinda imani yako iendelee kumngoja Bwana. Sijui kama hiyo inawezekana. Inawezekana mpaka uwe na imani. Kama una imani inakuwa ni ngumu. Elia anasema nimebaki peke yangu. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja aitwaye Ayubu. Mwangalie Ayubu katika kitabu cha Ayubu. Akaamka asubuhi akaambiwa watoto wamekufa. Akaamka akaambiwa mifugo imeangamia. Akabaki na mke wake. Akamwambia mkufuru Mungu ufe. Ayubu bado aliendelea kumwamini Mungu. Hata mke wake alipokufa, Ayubu hakumwacha Bwana, alibaki peke yake akamngoja Bwana. Nina mifano mingi ya watu ambao walipobaki peke yao imani zao ziliongezeka. Daniel alipobaki peke yake hakulalamika. Shadrach, Meshach na Abednego walipobaki peke yao kwenye hali ngumu hawakulalamika, walikuwa wako tayari kwa lolote. Akasema nimebakia mimi peke yangu. Neno kusema nimebakia mimi peke yangu inathibitisha kusimama imara. Ndio maana nikamwambia upige mstari hilo andiko, kipengele hicho. Kubaki mimi peke yangu inamaanisha ni kusimama imara. Sasa nini maana ya kusimama imara? Maana ya kwanza kusimama imara ni kutambua na kuchukua maamuzi sahihi bila kuogopa matokeo yake. Ni kutambua na kuchukua maamuzi sahihi bila kuogopa matokeo yake. Kuna watu wanashindwa kufanya maamuzi sahihi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, iwe ni kwa habari ya kiroho, kwa sababu wanaogopa matokeo. Nitaonekanaje? Nikishindwa itakuwaje? Mungu asipojibu itakuwaje?
Nashindwa kuchukua. Kusimama imara ni kutambua, ni swala la ufahamu, ni kutambua na kuchukua maamuzi. Unatambua nini kwa habari ya Bwana? Kutambua ni kulijua neno lake linasemaje. Je, neno la Bwana linasema nini kwa habari ya afya yako? Neno la Bwana linasema nini kwa habari ya ndoa yako? Je, neno la Bwana linasema nini kwa habari ya huduma? Linasema nini? Hautambui kitu usichokijua. Ndio Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu hawatambui. Kuna watu wamefanya maamuzi holela holela kwa sababu hawakutambua. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya ufahamu wa kuweza kutambua. Yesu alipokutana na shetani mjaribu, anamwambia Yesu, ukinisujudu milki yote inakuwa yako. Yesu hakutumia nguvu kwa sababu alitambua. Si kama tumeelewana? Alifanyaje? Alitambua. Imeandikwa, kama imeandikwa, umsujudie nani? Bwana Mungu wako. Si kama unaona? Kutambua sio nguvu. Kutambua ni kuelewa sawa sawa ninavyohitajika kutenda na kufanya. Asubuhi ya leo nataka sasa nimekuwa ni upako wa kufundisha kama baba mchungaji wa mahali hapa. Haleluya. Ni kutambua. Usipoweza kutambua kwa habari ya Mungu unayemwabudu, Mungu aliyekutendea. Nikupe kimfano mdogo tu. Pale kanisani kwangu niliongea na mama mmoja. Niliongea, nitoe mfano wa watu wawili. Pale kanisani kwangu, pale kanisani mwa Bwana, sio kanisani kwangu, kanisa la Bwana. Kuna mama mmoja nilipofika pale, kwa sababu kwa bahati nzuri nimekuwa nikiyahudumia makanisa yetu, matawi yetu. Kwa hiyo nimetoka Kigoma, sasa napangiwa kuwa Chanika Pugu. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa hapo katikati, kwa hiyo nikabidi niende Chanika. Nilipofika pale nikamkuta mama mmoja akaniambia, mchungaji, watu wananenea mabaya, hata wakaniambia na mimba niliyo nayo sintoweza kuzaa. Nikamwambia okay. Akaniambia mara kwa nimefika hapo nilikuwa na mimba kama miezi mingapi, wananenea. Sasa naanza kumvuta, njoo kwenye maombi. Yaani kuna watu wengine unajua yani mpaka Mungu anisaidie. Sisi yaani unafika mahali mchungaji unaanza sasa, huyu mtu angejua namuitia kwa faida yake bado, yani tukaenda hivyo. Na mimi ndo katika hatua kama ugeni ugeni pale. Siku moja nikaambiwa mimba imetoka. Nikaenda kumpa pole. Nikamwambia sasa njoo nikuombee. Nikamwita kwenye madhabahu. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaamini wakati huu akipata mimba haitatoka. Nitaishika kwa mikono yangu huyo mtoto. Amen, amina. Bado tena ikawa siku za ibada. Kanisa lilipo nikisema Bwana Yesu asifiwe, yani anasikia hata kama umelala utasikia tu Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine mpaka yani namfuata, ifika asubuhi inabidi unaenda mpaka nyumbani kwake. Wewe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpo nigia tu kutaka watu waje kanisani. Huyu mama ikaenda ikaenda ikaenda, tukaendelea na maombi, tuka Mungu mwaminifu. Siku ya kujifungua ilipofika, kaenda akajifungua salama. Wakati yuko bado na mimba hiyo ya pili, bado anaambia maneno watu wanazungumza, watu bado wanasema. Huyo mama kajifungua, alipojifungua kamaliza ile miezi, toka amejifungua nadhani amesali mara mbili mara tatu pale kanisani.
Sasa ikatokea jambo fulani ambalo kuna changamoto zilikuwa za kikanisa kwa za hapo awali. Hapo tu mfano ulio hai. Yule mama nikaanza kumuona haji kanisani. Nikamfuata mara ya kwanza. Nikamfuata mara ya pili. Nikamwambia, una shida gani? Siku hiyo akanitolea uvivu. Akaniambia, mchungaji, mimi siji kwa sababu watu hawaji kanisani. Nikamwambia, unasemaje? Hauji kwa sababu fulani haji kanisani, watu fulani hawaji kanisani. Na sio kwa sababu hii ndio imefanya nihubiri ujumbe huu, naomba uelewe tu. Sio, lakini nadhani ningeweza kunyamaza, lakini nataka nikutie moyo. Akaniambia fulani haji na fulani haji. Kwa hiyo mimi nimeona siwezi kuja hapo kanisani. Kwenye akili yangu nikaanza kuwaza, kupiga kichwa. Yaani huyu mtu tumemwombea, imeshindikana hali. Leo hii anasema aje kanisani kwa sababu ya watu fulani. Tatizo nilikuja kujua ni kwamba kuna watu hata Mungu anawatendea muujiza lakini hawamjui Mungu wao. Hawaijui madhabahu. Hawajasimama imara kwenye madhabahu. Ukishindwa kusimama imara, hata muujiza huo ambao Mungu amekutendea, na mbaya zaidi, najua siku moja atanitafuta, kwa sababu yule mtoto aliweka agano kwenye madhabahu. Sasa unajua kuna watu wengine wanafanyaga vitu bila kuto kujijua. Simama imara. Haijalishi, mimi niliwaambia, nipumzime mic kidogo. Haina shida. Leo hii baba mchungaji wa kanisa fulani la wanaokunywa pombe, ukisikia mizini, watu wake wanaenda kusali, waendi kusali? Tuongee basi, wanaenda ama waendi? Mkisikia mchungaji wenu hapa Katereza, mtakuja kusali mji? Kwa nini? Hatusali kwa sababu ya mchungaji. Mchungaji ni mwanadamu. Ningekuwa nafundisha kwenye somo ningeweza kufundisha mweze kuelewa. Ni somo pana. Lakini hapo mataifa wametushinda. Sema mataifa wametushinda. Kwa sababu wale wanajua Mungu ni madhabahu. Na mchungaji ni mkondo wa ile madhabahu. Yaani Mungu yuko mahali hapa. Mungu anamtumia mchungaji. Kanisa linaweza kusimama mbele kwa namna yoyote vile. Ingekuwa somo jingine ningefundisha. Lakini watu wanaomjua Mungu wao. Sitaki kujustify dhambi, lakini nachotaka kuona kwamba watu wanaosimama imara na Mungu hawayumbishwi na makwazo ya mzee wa kanisa, hawayumbishwi na makwazo ya shemasi, hawayumbishwi na makwazo ya mchungaji. Sio kama tumeelewana. Nazungumza nafsi yako isimame imara, na nazungumza pia hata kiroho chako kisimame imara. Maana shetani wakati mwingine hatumii majirani, anatumia hata mtu usiyemjua ama mtu unayefahamiana naye katika kuabudu. Kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusimama imara ni kutambua na kuchukua maamuzi sahihi bila ya kuogopa matokeo. Kwa hiyo kunachojali ni nini? Uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu na kufanya kutojali matokeo. Mimi simwachi Bwana. Kwa haraka haraka, mama mmoja nilienda kuhubiri mahali. Wakati wa ushuhuda, yule mama akaja, Bwana Yesu asifiwe, amen. Namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea muujiza. Jamani, wiki ya jana nimepigwa na mume wangu. Nimepigwa na mume wangu. Nilikuwa najiandaa kuja kanisani, baba akanifungia chumbani. Hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka. Baba wa imani fulani kashasema, mama hamna kwenda kusali mahali fulani. Chapa mikanda.
Chapa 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 chapa. Kwa hiyo watu wanaangalia madirishani, jamani, utaua, utaua. Yule mama Jumapili tena akaja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kumshukuru Bwana. Unamuelewaje huyo mtu? Kapigwa. Mungu angeweza kufanya yule mume wake amzuie. Mungu angeweza kufanya muujiza yoyote kufanyaje asipigwe, lakini kapigwa. Alipoambiwa siendi, kaenda tena. Huyu mtu unajifunza kwake kitu gani? Kwa nini Mungu asimtendee muujiza? Kwa nini Mungu asisikie maombi yake? Kwa nini Mungu asitakabali sadaka zake? Mungu atafanya hivyo kwa sababu ameona moyo ambao hauogopeshi na matokeo. Ndio maana nadhani Mtume Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haogopi matokeo. Jambo la pili ni kipimo kinachothibitisha namna unavyomtegemea Mungu. Kusimama imara ni kipimo kinachothibitisha ni namna gani unavyomtegemea Mungu. Kiwango chako cha kumtegemea Mungu ndiyo msimamo wako. Kuna watu wanategemea watu. Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemea nani? Mwanadamu. Amemwacha Mungu, anasema amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu na mweni, kumbusha andiko. Amelaaniwa mtu yule. Inasemaje kitabu? Ni Zaburi ama ni Mithali? Ni Yeremia. Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unamwachaje Bwana moyoni mwako? Kwa sababu unategemea mazingira, unategemea watu. Sikiliza, Mungu haendani na watu. Ingekuwa ni swala la watu, watu 450, kuna muujiza ungefanyika. Mungu anaendana na mtu anayemtegemea yeye. Mungu anaachilia baraka kwa watu wanaomtegemea yeye. Mungu anawaponya watu wanaomtegemea yeye. Mungu anawainua watu wanaomtegemea yeye. Asubuhi ya leo na mwaka huu, ukimtegemea Bwana atafanya mabadiliko. Ukimtegemea Bwana atageuza historia ya maisha yako. Ukimgeuza Bwana, ukimtegemea Bwana atakukumbuka na kugeuza historia ya maisha yako. Hajachelewa bado. Bwana anataka kuona moyo wako wa kumtegemea yeye. Mtegemee. Usitumie njia zako na fikra zako. Sababu za kuto kumtegemea, kama unaandika andika ni sababu za kuto kusimama imara. Mambo gani ambayo yanafanya watu wasisimame imara? Jambo la kwanza ni kukosa mizizi. Kukosa mizizi. Kukosa mizizi ni kitu gani? A, ni kuto kukubali kuongozwa. Kuna watu hawakubali kuongozwa. Usipokubali kuongozwa huwezi kusimama imara. Kuongozwa ni kufundishwa. Mimi bwana, mtu asiniambie, mtu asinibabaishe. Kwani lazima? Kwani lazima? Kukubali kuongozwa. Kukubali kuongozwa ndio namna ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tunayafanya wakati tunakubali kuongozwa. Kubali kuongozwa. Kubali kuongozwa na kiongozi wako, na mchungaji wako, na shemasi wako, na mzee wa kanisa. Kubali kuongozwa. Unapoongozwa ndipo unapoweza kumea katika namna iliyo sahihi, kuwa na misingi sahihi. B, nini maana kutokubali? Nini maana kukosa mizizi? Ni kukosa vitamini ya kiroho. Vitamini ya kiroho. Vitamini ya kiroho maana yake neno na maombi. Ukikosa neno na maombi, hauna vitamini, hutaweza kusonga mbele, utayumbishwa, utapoteza mwelekeo, utashindwa kusimama. Zaburi 119 ule mstari wa 105, neno lako ni taa na mwangaza. Mwangaza. Taa. Neno.
Neno ni chakula. Neno ni chakula. Yako maandiko mengi yanazungumza kwa habari ya neno. Sababu ya muda basi. Lakini neno ukilitafuna, maana ukilisoma, ukilisikia, linajenga misingi ya wewe kuweza kusimama na Mungu vyema. Litakuongoza. Soma kile kitabu cha Petro wa kwanza 3:12 kwa habari ya maombi. Maombi ni muhimu sana kuomba. Huwezi kusimama imara kama uombi. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Alipokuwa duniani alitenga wasaa wa kuomba. Kuomba. Sio kuombewa, kuomba. Kuna tofauti ya kuombewa na kuomba. Si unajua eh? Tunapenda watu waombewe, lakini tunataka pia watu waombe. Kwa sababu hausimami imara kwa maombezi, unasimama imara kwa maombi. Maombezi ni mtu mwingine, lakini maombi ni wewe binafsi. Na tuna tatizo la Wakristo wengi, ndio maana unashangaa leo yuko mtaa wa pili, kesho mtaa wa saba, kesho mtaa wa nne, kesho kanisa hili na kanisa lile. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawajasimama imara. Mkristo aliyesimama imara anajua mchungaji wake ni yupi. Umenisikia? Mkristo aliyesimama imara anajua muujiza wake unapatikana wapi. Sema Anajua. Yaani mimi naweza nikakuombea upone, lakini mimi sijakusudiwa niwe mchungaji wako. Kwa ukija kwangu nitakuharibu kwa sababu sio mchungaji wako. Mchungaji wako ni huyu hapa. Huyu ndo kabeba baraka. Huyu ndo kabeba vyote. Na hata kama hapo unapona, unapona kwa sababu ya neema, sio iliyokuwa juu yangu. Hapa nafanya, unaona hapa nafundisha kwa neema iliyokuwa chini ya mtumishi wa Bwana. Ndio maana nafundisha. Kwa hiyo nikisema upone na ukapona, ni kwa sababu nimetumia madhabahu sio yangu, madhabahu ya mtu mwingine. Kwa ni neema yake na neno la Mungu linakutana, wewe unapokea kupitia mimi. Sasa Wakristo wengi wanashindwa kuelewa hilo. Kushindwa kuelewa hilo. Maombi na maombezi. Kondoo anajua kwao ni wapi, zizi lake ni lipi. Mbuzi anajua, ng'ombe anajua kwamba nyumbani kwetu ni pale. Hata kama kule kuna kitu gani, hata kama kule mbuzi wengine na kondoo wengine wako kwenye banda zuri, wanajua banda letu ni lile lililotoboka, ndo la kwetu lile, kwa sababu unajua pale ndipo kwako. Mungu amekupanda hapa kwa makusudi. Mungu amekuleta mahali hapa kwa makusudi, kwa sababu Mungu anakuleta mahali hapa ili akusimamishe, ili maajabu yadhihirike kupitia wewe. Hujanielewa? Mungu amekuleta mahali hapa ili usimame na udhihirishe maajabu. Kwa hiyo wewe wafaa katika udongo huu, ndio maana Mungu amekuleta katika udongo huu ili mbegu izaliwe, jambo jema la baraka litokee kutoka kwako. Jambo la pili ni kukosa uvumilivu. Kwa nini hatusimami imara? Ni kukosa uvumilivu. Tunapokosa uvumilivu, uvumilivu sio mwaka, sio miezi. Uvumilivu ni kama nilivyosema, ni hali ya kuwa na jambo na lile jambo kuto kukushinda, yaani kuwa na uwezo wa kulibeba bila kuangalia majira na nyakati. Yaani unaweza kukaa na jambo miaka 10, miaka 20, huo ndio uvumilivu. Mungu hajakuponya miezi mitatu, minne, mitano, bado unamwabudu. Bado unamwabudu, bado ukija hapa haleluya, amen. Woo! Kila mtu anadhani uko sawa, kumbe unadaiwa kodi ya nyumba. Woo!
Tunajasoma sote, unaserebuka, tunasema yeye ni mama fulani. Yaani kinachokufanya userebuke ufurahi ni ile tunda la uvumilivu liko ndani yako. Asi kama tumeelewana, uvumilivu. Mtu mwenye sifa ya uvumilivu anaweza kusimama imara na chochote, hata kama ni maisha ya kawaida, atakuwa na msimamo. Jambo la tatu ni kukosa msimamo. Sasa unajua mtu asiyekuwa na uvumilivu hata msimamo hana. Danieli 3:17 hadi 18 tusoma. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na msimamo. Waliweka msimamo. Kauli mbiu imetangazwa, lakini wao walisema hapana, Mungu wetu. Jambo la yake, jambo la tatu, kukosa msimamo kunafanya mtu asiwe na imani. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Waebrania 11:6. B yake ni kutegemea maamuzi ya wengine. Asiyekuwa na msimamo anategemea maamuzi ya watu wengine. Ukikosa msimamo kwenye maisha yako ya kiroho, utategemea maamuzi ya mtu mwingine. Nimelifundisha somo hili kwa sababu ninaamini siku nyingine nikirudi, nataka nikije kanisani nikuone. Umenielewa? Nikija siku nyingine ufanyaje? Nikuone. Nikuone. Haiwezekani miaka nenda rudi uko mahali hapa. Utakuwepo mahali hapa kwa sababu una msimamo imara. Unajua Mungu na baraka zako ziko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Matokeo ya kusimama imara ni ule mstari wa 40 katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, 21, 22. Tunaona jinsi gani ambavyo Mungu akashusha moto katika ile madhabahu. Na tunaona jinsi ambavyo Eliya alivyowaangamiza wale manabii wa Baali. Mungu alimtetea. Mungu alimtukuza Eliya. Kwa tunaposimama imara, jambo la kwanza tunapokea ushindi. Tunaposimama imara tunapokea ushindi. Na jambo la pili kwa kumalizia, tunaposimama imara unakuwa katika kiwango kingine kinachochochea taji au thawabu. Unaposimama imara, matokeo yake, jambo la kwanza unapokea ushindi. Lakini tokeo la pili, unakuwa kiwango kinachochochea taji ya mathawabu. Wapendwa, taji ya mathawabu haiko kwa watu ambao hawajapokea ushindi. Na ushindi huu unatokana na kusimama imara. Kwa hiyo ukisimama imara ukapokea ushindi, unavishwa taji ama thawabu. Iwe ni katika siku za mwisho, iwe katika ama hata wakati sasa. Jambo fulani alivuka, Bwana anakuinua. Hata kiwango cha imani kinapanda. Kiwango cha imani hakipandi kama hujapitishwa. Mwimbaji akasema, "Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote." Hiyo milima anayozungumzia ni mapito. Ee Bwana nipandishe. Wakati ambapo utapambana na milima ukaivuka salama, kuna kiwango katika ulimwengu wa roho kinapanda. Maneno yako yataanza kubadilika. Na ndio maana watu waliopanda katika viwango vya juu wakianza kuzungumza, naona hivi hawa ni machizi nini? Huyu anauelewa nini? Mbona anazungumza mambo ya ajabu ajabu? Anazungumza mambo ya ajabu ajabu kwa sababu mahali alipopita hujapita, mahali alipokanyaga hujakanyaga. Mchungaji wenu anaweza akawaambia tunamwamini Mungu kwa sababu mwaka kesho hapa tutakuwa pamejaa. Hivi na tulivyo hivi tutajaa kweli? Hivi na hivi. Anawaambia mwaka kesho tutakuwa tumefanya jambo fulani, tumefanya mradi fulani, tumeweka madirisha. Anasema hayo kwa sababu kuna mahali alipita, kuna mahali alivuka, anaamini kama kile kiwango alivuka, hata hiki kisichoonekana anaweza pia akavuka. Simama kwa miguu yako mahali ulipo.